Kwanza mimi nipongeze bodi ya ligi na TFF kwa ujumla. Of course wamejitathmini. Yule refari mimi nilishangaa, anaitwa Mabena, eh? Yule refari alitunyima clear penalty. Ile Elie Mpanzu ilikuwa ni penalty halali kabisa.
Aliwanyima?
Clear penalty. Na ndio maana nasema hawa marefari hebu ifike wakati wajitathmini. Hawa marefari ifike wakati hebu wajitathmini wao ni wakina nani. Penalty halali kabisa. Ile mchezo kama ingekuwa 1-1 ingekuwaje? Na ndio maana nasema hawa marefari hawana hadhi ya kuchezesha hii NBC Premier League.
Hawa marefali
Kabisa, uwezo wao ni mdogo. Ndio maana mimi naipongeza TFF kwa kujitathmini, kwa kuwashughulikia marefari.
Kwa hiyo unaamini kwamba marefari kuna kipindi wanatumika?
Na kabisa kabisa. Kwa sababu haiwezekani penalty halali kabisa utunyime. Penalty halali kabisa. Hata mtoto mdogo ukimuuliza atakwambia ilikuwa ni penalty. Brother, mimi nakwambia katika kipindi hiki kuna mpango madhubuti ambao umetengenezwa ili iwe in favor kwa huyu mtani wetu. Lakini unaweza wezekana ile refari mwenye akili timamu unakata penalty kama ile. Ile penalty dhahiri dhahiri kabisa. Lakini refari kwa mapenzi yake binafsi ameamua kutunyonga.
Bana, kwenye kubalansi hilo, bodi ya ligi sambamba na TFF wameweka ratiba zao, mechi tatu ambazo zimebakia kutamatika NBC Premier League zote zitachezwa siku moja na muda mmoja. Pengine hili limekaaje Pati?
Ni sawa walichofanya TFF kwamba tucheze pamoja ni sawa, kwa sababu lakini mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, hebu kila shabiki wa Simba kwa imani yake tumuombee mtani adondoshe alama. Of course, kwa imani yake anayoweza.
Kila shabiki wa Simba
Wengine wanaamini hiki wanachokiamini, wengine tuchinje, tushirikiane kwa pamoja. Mimi na imani mashabiki wote tukishirikiana, mashabiki wale wote tukikunjua nafsi, ikiwemo kuna mashabiki kama niliokutajia Mzee Saidi, Mchome Mapovu, Pacha wa Simba, ikiwemo hata Miraji wa mara moja, tukiongea lugha moja, tukitengeneza mkakati madhubuti, Yanga anaenda kudondosha alama mbele ya TRA.
Bana, kwa performance ya Yanga unaiona Yanga ikienda kudondosha hata alama moja?
Tusiposhirikiana wana Simba, tukiongea lugha moja, wana Simba wote tusipoweka kauli ya nguvu moja mbele, tukaacha matabaka yetu, tukiongea lugha moja. Mbona alikuja Ahli akafa, tulishirikiana. Na ndio maana nasema wana Simba, hebu ni wakati sahihi wa kuongea lugha moja. Mimi na imani kwenye hizi mechi mbili tukiongea lugha moja, Yanga tena kudondosha.
Kwenye hizi mechi mbili
Yanga tena kudondosha alama kama tukishirikiana wana Simba.
Pengine ina maana gani hiyo Pati?
Naposema tushirikiane manangu nini? Tulicheza na Al Ahly. Tena Al Ahly alikuwa ni bora kweli kweli. Kwa haraka haraka ilikoposea rahisi rahisi kumfunga, lakini mashabiki wote tuliongea lugha moja. Tulitumia ile maana halisi ya ubaya ubwela. Al Ahly si alikufa? Na ndio naambia mashabiki wenzangu, TRA tumsupport kama tunacheza na Al Ahly. Tumsupport Azamu. Azam tukimwachia peke yake hii vita haiwezi. Hii show haiwezi Azamu. Ikiwezekana hata kwenye benchi la ufundi, mashabiki wa Simba, hata management yangu tushirikiane naye. Hii vita sio ndogo. Tukimwachia TRA peke yake hawezi kumfunga Yanga, ama Azam peke yake hamwezi huyu Yanga. Lakini mashabiki wenzangu tukiongea lugha moja, tukimpa nguvu ya kutosha, tukimpa msaada wa kutosha Azam na TRA, na kuhakikishia Mungu, wallahi ndugu yangu, huyu Yanga kwenye mechi mbili moja anadondosha.
Bana, mkononi Msimbazi mna makombe mawili ambayo mmeyashikilia, NBC Premier League na CRDB Federation Cup. Pengine unaona Simba ikinyakua kombe lolote?
Kuna ugumu fulani tunaupata kwa sababu unaweza angalia kwenye CRDB. Kwenye CRDB, kwenye NBC. Kwenye NBC huyu mtani katuongoza pointi 2. Of course bila kushirikiana na ndugu zetu kama nilivyokuambia na Azam na TRA, huyu Yanga iweze kudondosha alama ili sisi tuweze kuwa mabingwa. Hapa kuna ugumu fulani, lakini kwenye CRDB Yanga tunaenda kumpasua na kuhakikishia mashabiki Yanga tunaenda kumpasua na kuhakikishia mashabiki wenyewe wa Yanga kwa sasa hivi hawatamani kukutana na sisi kabisa.
CRDB?
Mashabiki wa Yanga sasa hivi kukutana na sisi hawako tayari. Unapozungumzia Simba, timu yote kwa sasa hivi tuna hata kukutana na Barcelona kwa sasa hivi. Brother, hebu tuone wa kweli, timu yetu imejipata. Timu yetu ina wachezaji bora. Simba inacheza vizuri. Unaweza kuona Simba hakuna Libasse Gueye, bado kuna Chama. Simba hayupo Aura, bado kuna Mpanzu. Na kuhakikishia hakuna timu ambayo inaweza kutuuliza maswali tusijibu kwa kipindi hiki.
Bana, hat-trick ya kwanza inafungwa na Mosi Nduhumwe kutoka Singida Black Stars. Hat-trick ya pili inafungwa na Matthew Tegisi Momanyi kutokea Pamba, pengine haswa nini kinawasibu vilabu vya Kariakoo kutokufunga hat-trick hadi kutamatika kwa msimu, mechi tatu zimebakia?
Kwanza yule mchezaji Mosi ni mchezaji bora. Lazima tuongee ukweli. Tusimbeze kwa sababu hayupo katika timu yetu. Of course ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye hakija kwetu Simba anacheza, na mimi mwenyewe nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, hususan hata management yangu, huyu mchezaji tumsajili, atatusaidia. Huyu mchezaji sikwambii tu kwamba kufunga hat-trick, angalia jinsi anapokutana hata na Yanga ama tunapokutana naye sisi, mchezaji ambaye anatuuliza maswali magumu. Kwanza unaambiwa usimsifie anayekimbia, msifie anayemkimbiza. So far huyu mchezaji Mosi mchezaji bora, kwa kufunga hat-trick mimi sishangai. Mchezaji ambaye unaweza kuona ni ametoka wapi, Kongo eh? Si ametoka taifa gani? Mchezaji mzuri. Hebu kwenye ukweli tuzungumzie ukweli. Na ndio maana jana Yanga wamecheza na nani? Na Fountain Gate. Kuna mchezaji wao Juma nani yule anaitwa Junior, ni Mchaga yule. Ni mchezaji mzuri, kacheza vizuri, kawasumbua Yanga, kauliza maswali Yanga wamekosa majibu. Alichokosa ni bahati tu kuweka mpira nyavuni, lakini unaweza kuona mashabiki wenyewe wa Yanga wamekiri yule mchezaji kawasumbua. Na ndio maana nasema kuna wakati fulani hao wachezaji na wao wanapofanya vizuri tuwazungumze, tuseme, haijalishi hata kama toke kwenye timu yetu ya Simba, lakini of course ni mchezaji mzuri, kufunga hat-trick alideserve.
Bwana Pacha, kwa kumalizia, tumalizie na hili swala. Unaiona wekundu wa Msimbazi Simba mkitoa ubingwa wa NBC Premier League?
Kama nilivyokuambia awali, ubingwa tuwe wa kweli, ubingwa ni mgumu. Kwa sababu kama unaweza kuona, unaweza kumsubiria mtu fulani amfunge mtu fulani. Manake nini? Kuna ugumu fulani. Kwa asilimia wana nafasi kubwa kuliko sisi. Lakini kwenye ukweli tukiamua kutengeneza mpango mkakati madhubuti, mimi na imani Yanga anaenda kudondosha alama mbele ya Azam, mbele ya madhubuti. Lakini mpaka wana Simba wote tukiacha kugombana wenyewe kwa wenyewe, wana Simba tukiongea lugha moja, brother, nakuhakikishia Simba tunaenda kuwa bingwa msimu huu.
Huo mpango mkakati ni mpango mkakati gani?
Sasa siwezi kutoa siri ya kambi. Siwezi kutoa siri ya kambi. Hii ni mambo yetu ambayo tunaongea wenyewe wana Simba tunajua. Siwezi nikakutolea siri ya kambi. Nakwambia wana Simba wote, ila sharti ni moja. Wana Simba tuongee lugha moja. Hebu nitumie fursa hii kuambia Mchome, nimwambie Mzee Saidi, nimwambie pacha wa Simba, hususan mimi mwenyewe pia pacha wa Simba, tuongee lugha moja, tutetee timu yetu. Tukiongea lugha moja, brother, nakuhakikishia tunaenda kuchukua ubingwa.
Asante sana.
Asante.